Zangu wapendwa, leo tunaadhimisha Dominika ya 23, 21 ya mwaka B wa Kanisa, na katika masomo yote matatu tunapewa waziwazi kama tunataka kumfuata Mungu au tunataka kufuata mambo yetu. Katika somo la kwanza, Yoshua aliwakusanya kabila zote za Wayahudi kule Shekemu, akawaambia mchague wenyewe. Hakuwalazimisha, kwa hiari wachague kumtumikia Mungu au kutumikia miungu mingine. Lakini akasema yeye binafsi na familia yake watamtumikia Mungu, lakini na hao wachague wanayetaka kumtumikia. Basi watu wote kwa pamoja wakakubali kumtumikia Mungu. Na kumtumikia Mungu, hatumuoni Mungu hapa. Tutamtumikiaje Mungu wakati hatumuoni? Kumtumikia Mungu ni kwa kupitia wenzetu. Mume anamtumikia mkewe, mke anamtumikia mumewe, watoto wanawaheshimu wazazi, na watu wote wanaokutana nao, walimu wao, wakubwa wao, wote wanawaheshimu. Huko ndio kumtumikia Mungu. Ndio maana amesema masomo yote yanaingiliana. Yoshua anawaambia wachague ni nani wanayemtumikia. Ni Mungu, wakasema ni Mungu wa kweli, watamtumainia yeye. Na somo la pili tunaona kwamba kumtumikia Mungu, kumbe lazima tutumikie kupitia wanadamu wenzetu. Katika Injili vile vile Yesu anawafundisha juu ya mwili wake, Injili ya Dominika iliyopita, na watu wanaanza kusema huyu si mtoto wa yule seremala Yosefu, na mama yake si Mariamu? Tutakulaje mwili wake? Atupe tule mwili wake. Wakasema fundisho hili ni gumu, wakaamua kurudi nyuma, wakaamua kumwacha Yesu. Na Yesu alikuwa anasisitiza kufundisha, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, huyo Atapata uzima wa milele. Wakatawanyika, wakamwacha Yesu, amebaki na kundi dogo la wanafunzi wake. Na wanafunzi wenyewe walibaki, lakini wakawa na wasiwasi tu. Lakini Yesu akauliza, kama katika somo la kwanza alivyouliza kuhusu Mungu, akauliza, ninyi nani je? Mnataka kuniacha? Lakini Simoni Petro kwa niaba ya wenzake akasema, tuende kwa nani Bwana? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, na sisi tumetambua kwamba wewe una maneno ya uzima. Kwa hiyo sisi tunabaki kwako. Na leo Wakristo wa Miyuji, tumwambie Yesu, tumwambie Mungu Baba, tuende kwa nani? Wewe ndiwe mwenye maneno yaletayo uzima. Lakini kusema ni rahisi, lakini tuyaweke katika matendo yetu maneno haya, ili Bwana wetu Yesu Kristo tunamtumikia atupatie neema tuendelee kustawi katika nyumba zetu, katika kazi zetu, na mwisho wa yote tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo katika kanisa la parokia ya Miyuji nimeona nije kufanya ibada ya misa takatifu kumshukuru Mungu kwa mema yote aliyonitendea kwa kipindi cha miaka 25 ya upadri wangu. Ni mema mengi amenitendea Mwenyezi Mungu. Pengine watoto wadogo hapa wananiona nimetembea, nimechechemea, siwezi kushika chetezo vizuri. Halafu huyu padri anasema mema mengi aliyotendewa na Mungu, mbona hajamtendea kitu? Anatembea ovyo ovyo tu. Eti Mungu amenitendea mema mengi kuliko, naweza nikasema kuliko mtu yeyote aliyeko hapa. Labda na wengine wametendewa hivyo, lakini mimi naamini ni mema mengi aliyonitendea Mungu. Nimefanya kazi katika parokia ya Kondoa mjini, nimefanya kazi katika parokia ya Bahi, nimefanya kazi katika parokia ya Chipogolo, nimefanya kazi katika parokia ya Hombolo na nimefanya kazi katika parokia ya Kibwe. Halafu nikafanya kazi katika parokia ya Castiglione Cielo huko Italia. Kote nimemwona Mungu akiwa amenitendea mema mengi.
Zaidi ya hayo, nilipopata ugonjwa huu nililala bila kufahamu chochote kwa muda mrefu, karibu mwezi. Na nilipozinduka, nilizinduka nilikuwa sijui lugha yoyote. Basi manesi kule Ulaya walianza kunifundisha a kama mwanzoni watoto wadogo walivyofundishwa a, na mimi katika umri huu nimeanza kutamka a. Ananiambia sema a, nasema a, hivyo hivyo, lakini sauti haitoki, kwa mbali na pole pole mpaka sasa hivi nimesimama kati yenu, nasema asante Mungu. Kwa hiyo Mungu ni mwema, tunapaswa kushukuru Mungu wakati wote na kwa kila kitu. Lakini vile vile nilikuwa natafakari tu kuhusu ugonjwa wangu, kwa nini mimi hivi? Lakini baadaye nikapata jibu, kwa nini sio mimi? Kwa nini mwingine apatwe na haya sio mimi? Kwa hiyo Mungu ni mwema kila wakati. Kwa njia ya ugonjwa huu wa kwangu, pengine watu wengine wamepata nguvu, kwa sababu mimi nimekuwa paroko hapa akinituma vigangoni, nami naenda. Naenda sio kwa sababu labda nina shida. Askofu mimi chakula chote ananipa chakula kingi tu nakula, hakuna shida. Lakini kwa nini naenda vigangoni, naenda huku na huku? Ni kwa sababu ili watu wapate moyo kutokana na mimi. Wengine wagonjwa, wengine wana matatizo ya hapa na pale, wengine wamekata tamaa. Wakiniona mimi wanapata moyo, wanasema huyu padri anakuja kutuhudumia huku wakati anaumwa hivi, na mimi labda ana ugonjwa kidogo tu. Kwa hiyo mimi ugonjwa wangu pengine kwa ajili ya baadhi ya watu waliokata tamaa wapate nguvu, wamrudie Mungu, wamtumikie. Hivyo basi, ndugu zangu, Mungu ni mwema kila wakati. Tumwabudu Mungu, ni mwema sana.
Pia katika ibada hii misa takatifu, licha ya kumshukuru Mungu, napiga magoti mbele ya Mungu. Mungu anisamehe kwa pale alipotaka nitumikie vizuri, pengine nilitumikia ovyo ovyo, pengine nilijifanya nimechoka, pengine kwa ajili ya shughuli zangu tu mimi binafsi naahirisha mambo makubwa ya kiroho kwa sababu tu ya kufanya shughuli zangu binafsi. Kwa yote hayo namuomba Mungu anisamehe. Vile vile namuomba Mungu, sote tumuombe Mungu aniimarishe niendelee kumtumikia, nisichoke kumtumikia Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayetoa uhai, ndiye anayetoa afya. Basi Mungu aendelee kunipa afya, niendelee kuwatumikia ninyi waumini. Basi ndugu zangu waumini, msichoke kumtumikia Mungu, msichoke kumwabudu Mungu. Mungu